Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana wapendwa, ninaposimama mahali hapa kukuletea neno la Bwana. Leo ni siku yetu ya mafundisho ya familia, na nashukuru Bwana kwa sababu tumekuwa na topic mrefu kiasi na tena nzuri, na kuna watu wengi wameweza kucommunicate. Nashukuru Bwana kwa sababu pia mnatutia moyo ama mnanitia moyo kuona ya kwamba mnatufuatilia ama mnafuata steps zote zile tunaenda. Nashukuru Bwana kwa sababu ndoa haina mtaalamu. Ni neema ya Bwana inatusaidia kukaa katika ndoa na zikaweze kusimama. Kwa hivyo ninashukuru Bwana, wale wote wana communicate, wale wote wanatuma message, wale wote wanapiga simu, nasema Bwana wabariki. Maybe uko hapo hauna pesa ya kutuma, ya kupiga simu, hauna hata za kutuma message. Yote ninashukuru Bwana kwa sababu ni Mungu anatupatia. Kwa hivyo ikiwa hauna leo, kesho amini Bwana utapata, na ninashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tumekuwa na kipindi kama Sundays tatu tumekuwa tukiongea juu ya the power of words, na nashukuru Bwana kwa sababu tumeweza kuona nguvu katika maneno. Maneno inaharibu namna gani, ulimi uko na nguvu kiasi gani, na yote tumeweza kuona. Kwa hivyo kwa siku ya leo niko na topic tofauti na ningependa tuweze kuiangalia. Lakini before nifike huko, kwa majina yangu naitwa Reverend Eunice, niko hapa Mwihoko 46, hapa ndipo huwa nina hudumu. Na kuna wengine wanatoka mbali wangependa kujua hii Mwihoko iko wapi. Niko Nairobi, Kiambu County. Unapofika Githurai kutoka Nairobi town kufika mahali panaitwa Githurai, kama unaelekea Thika, kuna mahali panaitwa Githurai, unashuka hapo, kuna gari za Mwihoko. Ni 40 bob. Tangu corona ikuje mafuta ipande, nalipa 40 bob mpaka mahali niko, hata ingawa si mbali kwa hiyo 40 bob, lakini ni vile mafuta imepanda. Kwa hivyo unapofika hapo utatupata, na weekdays kuanzia Monday to Friday tunakuanga na neno saa 7 to saa 8. Kwa hivyo ikiwa uko kwa nyumba ama uko mahali ambapo unaweza weka TV yako on, enda kwa Riverside TV pale utatupata kwa Signet, utaweza kutupata na utaweza kupokea neno la mchana saa 7 to saa 8, na ninajua Bwana atatubariki na atakubariki hata wewe. Kwa hivyo Sunday kama siku ya leo saa 10 to saa 11 tunakuanga na mafundisho ya familia, na hata wale wengine wanataka kuingia katika ndoa huwa ninawakaribisha, kwa sababu kuna mambo huwa nagusa pale itakusaidia wewe ambao unapanga kuoleka. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na kutende mema. Kwa hivyo ningependa tuombe ili tukaweze kuingia katika topic yetu ya siku ya leo, na ninajua Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru mchana wa leo. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu ya watazamaji wangu, na wakabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweze kuwabariki wakati huu tunapoenda kujadiliana mambo ya familia zetu, mambo ya huduma, na kuomba Bwana ukawe pamoja nasi. Tupatie ufunuo wa neno lako Bwana, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu na kualika mahali hapa katika madhabahu haya ili Bwana ukaweze kunena nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana hakubariki sana. Nashukuru Bwana kwa sababu yeye ni Mungu. Siku ya leo nataka kuongea juu ya topic hapa, na ninajua itabariki wengi, na wengi wale wamekuwa na maswali katika huduma pia itaweza kukusaidia. Naongea juu ya women in ministry. Na women in ministry kuna wakati niligusia kidogo, Na ikawa kuna watu kadhaa, kuna bibi za wachungaji, kuna wachungaji pia wangependa niweze kurudia hii topic, na nitainena kwa sababu kila wakati kuna ufunuo tofauti, na ninajua Bwana atatubariki. Women in ministry. Kile kinafanya niweze kuiongea ama kunena ama kufundisha hili jambo. Tuko na challenges nyingi sana sisi ambao tumeokoka na pia tumeoleka. Namba 2, tumeoleka na wachungaji. Unaweza kuwa wewe mchungaji na mama anaweza kuwa mchungaji, hata ingawa kuna dini zingine mama hakubaliki kuwa mchungaji ama mama hakubaliki kuwa kiongozi yeyote yule. Lakini kanisa za kiroho, hilo jambo unakuta hakuna mipaka ya kusema wewe haufai kuwa kiongozi kwa sababu wewe ni mama. Kuna maandiko katika Corinthians, Paulo aliongea na akasema ya kwamba wamama waweze kufunga vitambaa, wamama wasiongeage kwa kanisa. Hizo zote unakuta mtu anasimama nazo na anasema mama hafai kuongea na hafai kufundisha, hafai kuwa pastor, hafai kuwa bishop kwa sababu ya hayo maandiko. Na haujajua kwa sababu gani Paul alikuwa na jambo kama hili, haujajua, lakini huwa anasimama na inakuwa hivyo. Kile ninataka nikwambie, tunaporudi katika Old Testament, tuna katika Agano la Kale, tunaona wamama pale katika uongozi, tunaona wamama pale wametajwa wengi sana katika Old Testament. Na kwa hivyo ikiwa wamama hawafai kuwa kwa sehemu yeyote katika Agano la Kale, ni agano liliweza kuongozwa na sheria, na ikiwa kulikuwa na jambo lolote wamama hawafai kusimama mahali popote na wamama hawafai kuwa kiongozi, haingeandikwa kwa Biblia katika Agano la Kale. Tunaangalia mtu kama Debora. Debora ametajwa pale katika Kings, na tunaangalia mtu kama Esther ametajwa pale. Unaangalia watu wengi wametajwa pale katika Old Testament. Debora ni utaangalia Judges chapter 4 verse 4, 5, hiyo yote unaweza soma hiyo Judges chapter 4 yote uweze kuelewa Debora alikuwa nabii na aliongoza wana wa Israeli namna gani. Tunaangalia Esther katika kitabu ya Esther chapter 4 15 unaendelea. Na unapoangalia haya mambo yote, kwa nini hapa wamama wametajwa katika Agano la Kale? Imetajwa kwa sababu wamama wako na sehemu katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo wale wote wanasimama wanasema ya kwamba mwanamke hafai kusimama mahali popote. Nataka nikusaidia rafiki yangu, nikwambie mwanamke hako na sehemu. Na ninaongea hivyo nikiwa na experience, kwa sababu kanisa ambalo niko ninahudumu na ndilo nimesimama siku ya leo, nilikuwa na timu fulani ya watu kutoka mahali fulani ambao sitataja, lakini walikuwa washirika. Na ile timu ikawa na mafundisho, sijui walitoa wapi, kwa sababu tulianza kanisa tu na wakakuja. Unajua kuna watu wanaendaka kwa kanisa kwa sababu mchungaji wao ni kabila fulani, ni kabila yao. Wanaenda pale hata hawana haja kuokoka. Wanaenda pale, kuja tuende kwa kanisa yetu. Yaani hii unaona, tuende kwa kanisa yetu. Unaenda pale uende kwa sababu ya kuokoka. Unaenda kwa sababu huu mchungaji ni kabila yenu. Nataka nikueleze, wakati utatoa ukabila na uweze kuona Mungu, utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo kile kiko, nilikuwa na hiyo timu. Na ninaposimama unakuta unabii iko, kuna wale Mungu amepatia vipawa za unabii. Na unakuta hii timu inasimama inasema ya kwamba hatutaki mwanamke kwa madhabahu. Na wakawa wanaongea hii maandiko nimetaja katika Corinthians, walikuwa wanasimama naye. Lakini nikaangalia nikaona vile nilijuana na Mungu nikiwa mdogo, niliokoka nikiwa mdogo. Nimesimamia Mungu, nimepanda makanisa kadhaa nikiwa youth. Na ile kanisa nilikuwa nayo Mother Church ilinisaidia Sababu nikianza kanisa yote, mimi naanzaga kanisa na Sunday school, watoto tu, na within 2 months kanisa imepiki. So hiyo kanisa Mother Church inatafuta mchungaji, inaendelea, mimi naenda mahali pengine. Na hivyo ndivyo nilipanda zile kanisa nilipanda. Nataka nikusaidie, nikwambie, ninapoangalia kuona vile Mungu alimtumia wakati ule na wakati huu, mtu anasimama anasema staha, hatutaki wanawake kwa madhabahu. Ninashangaa. Nataka nikwambie Mungu hana mipaka, na tutaendelea kuongea hii topic mpaka uone hata wakati wa mitume, wakati waliambiwa waende katika chumba cha juu, pale maandiko yanasema ya kwamba waliweza kupokea Roho Mtakatifu. Pale kulikuwa na wanawake na kulikuwa na wanaume. Kwa hivyo hakuna, sielewi haya maandiko mnaitoa wapi mahali ambapo mwanamke hafai kusimama ama kuongea. Nataka tuangalie Exodus chapter 15 verse 20. Tunaangalia ili tuweze kuona mwanamke mahali ambapo anatajwa, na ninajua Bwana atakubariki. Verse 20 nasema hivi: kisha Miriam yule nabii mke ndugu yake Harun akachukua matari mkononi mwake, na wanawake wote wakamfuata na matari yao wakicheza. Miriam akawaimbia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatosa baharini. Unapoangalia hapa, maandiko inaongea juu ya Miriam ambaye alikuwa mwanamke. Maandiko inasema ya kwamba Miriam yule nabii mke, kumaanisha mwanamke anaweza kuwa nabii. Nataka kuongea na watu kwa sababu kuna dini nyingi ambao mwanamke hafai kukubalika. Hiyo ndio ninaongea. Hata zile kanisa pia za kiroho unakuta sisi bibi za wachungaji, kuna njia moja ingine vile tumefinywa katika huduma, hatufai kusimama kuongea, hatufai kuwa na sehemu yeyote ama idara yeyote kwa kanisa. Pasta ni yeye, na wengi unakuta wako na ile lugha, mimi ndio nimeitwa. Na ninaongea hivyo kwa sababu ni wengi nimekutana na wao wakanipea hiyo story hiyo, nasikia mimi ndio nimeitwa, bibi yangu hajaitwa. Kwa hivyo ninaongea kitu ambacho nimekutana nayo, ninaongea kitu ambacho mimi nimepitia katika kanisa. Kwa ile kundi nilikuwa nayo, si mchungaji, si mume wangu, mume wangu ni bishop, lakini ile kundi ilikuwa pale tunaongea, tunaongoza, hiyo ndio ilisimama na ikasema hapa hatutaki. Na nikaangalia nikaona shetani, kwa sababu hawa watu ni kukuja wamekuja kanisa ikiwa imeanza. Tumeanzisha kanisa na mume wangu. Mimi kawaida nikianza kanisa naanzanga mimi na watoto wangu, full stop. Na wakati sikuwa nimeoleka nilikuwa naanza mimi mwenyewe, ikiwa ni vitu nihubirie, ikiwa kuna watoto wa Sunday school nikusanye na nianze kanisa. Kwa hivyo mimi mambo ya kuanza church as a group, mimi sifanyagi kazi kama hiyo. Kwa sababu hii group wakati itafika mahali ione tunaongozwa vile hatutaki, itarudi ifanye kampeni na ikawe kanisa. Mimi mchungaji nataka nikusaidie ambao unanitazama siku ya leo, ikiwa uko na mwito wa kuanza kanisa na umeoa, anza kanisa wewe na mke wako na watoto, full stop. Na ikiwa hujaoa, anza kanisa wewe peke yako. Wacha kwenda kuambia wandugu, ninaona tunaweza anza kanisa. Hiyo kanisa inaanza na wandugu. Hiyo itafika mahali kila mtu aende kivyake na kila mtu halete maoni yake vile kanisa inafaa kuongozwa. Na ikiwa wewe ndio umeitwa, wacha nikwambie hautaenda mbali. Kwa sababu gani? Instead ya kufanya kazi vile Mungu alikuita na amekuelekeza, wewe unaenda kuita group. Group, achana na group. Ikiwa hujaoa, hata ingawa huwa na advice, mchungaji awe na mke, huwa na advice namna hiyo. Hii mambo ya vijana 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 wanarudi wanaanguka, na unakuta bado wanakula kondoo wakiwa tu wachungaji. Mimi huwa nina advice, ikiwa uko na mwito wa mchungaji na wewe ni kijana hujaoa, hoa, ambia pastor yule mko naye pale, ama hata ikiwa hauko mahali, lazima uwe na kanisa. Ambia pastor, mimi nataka kuoa ndio niweze kuingia kwa huduma. Hata ingawa na wewe lazima uombe vizuri, sababu usipoomba vizuri upatane na dada ambaye anaelewa mambo ya huduma, my friend, hiyo kanisa utafunga haraka sana. Sababu kuna wale hawaelewi huduma ni nini. Kuna wale utawacha kwa nyumba unaenda kesha, anakuuliza ulitafuta mtu wa kukalisha nyumba ama ulitafuta nani? Ulitafuta bibi ama ulitafuta mtu wa kukalisha nyumba? Unaambiwa hauendi hiyo kesha. Ikiwa kuna mikutano ya wazee unaambiwa hakuna kwenda. Sababu gani? Waliona dada tu.
Haukuambia Mungu akupatie dada ambaye anaelewa huduma ni nini. Na hapo ndipo wengi wanapotelea. Nimekuwa na wengi sana, wengi walikuwa yani wako na moto kabisa. Walikuwa ndugu wamesimama vizuri, wadada wamesimama vizuri. Lakini time ambao wataoa ama waoleke, ni hivyo mtu ameisha. Alikuwa anacheza keyboard hutamsikia tena. Alikuwa anaongoza nyimbo hutamsikia tena. Alikuwa kwa sababu gani? Lengo lake ilikuwa apate mke, apate mume. Furuso. Wengine wakiwa wanataka huwa wanatoka kwa kanisa na wanaenda kutafuta kanisa zingine. Na acha nikusaidie dada yangu, ndugu yangu, wewe ambao umewahi oa ama ukaoleka kwa kanisa fulani, na baada ya kufanyishiwa harusi, kwa sababu wengine wanasaidiwa na kanisa, baada ya kusaidiwa na kanisa, wewe unaona hiyo kanisa hata haina maono, hiyo kanisa hata haina nini, unaenda kutafuta kanisa ingine na umesaidiwa pale ukafanya harusi. Nataka nikusaidie, nikwambie maneno iko na nguvu. Maneno iko na nguvu. Na ikiwa umesaidiwa na kanisa kuoa na kuoleka, kanisa imehusika na unataka kutoka, enda kwa mchungaji hakufungue, utoke na baraka. Lakini wakati unaangalia unaona na unaanza kuongea ubaya wakati umesaidika. Nataka nikusaidie nikwambie maneno iko na nguvu na itakufunga. Na hiyo ndio kweli, maneno itakufunga. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mchungaji na wewe ni kijana, make sure umeoa. Make sure umeomba Mungu akupatie dada ambaye anaelewa huduma ni nini. Mtaweza kupelekana pamoja, mtaweza kupiga huduma pamoja, na ataweza kuwa wa baraka, hata kuwa kikwazo. Wengine wanakuwa wako na mambo mengi. Kama mwingine aliniambia, naomba bibi yangu afe kwa sababu anisaidie kwa huduma, amekuwa kikwazo kwa huduma. Sasa nikashindwa, wewe uko upande gani? Sasa nikamwambia, wacha nikwambie, unaweza kuta hata wewe ndio unakufa. Mbona unaomba mke wako akufe? Na ukichunguza vizuri sana, huyo mchungaji ako na mwingine. Na ndio naonanga wengine bibi za wachungaji wanapokufa, mchungaji anaoa kwa kanisa, anaoa praise and worship leader, anaoa kwa kanisa. Unaoa kwa kanisa haje? Unataka kuniambia roho amekuelekeza tu hapo kwa kanisa? Yaani roho hajakutoa nje ya kanisa. Kumaanisha hata wakati mama alikuwa hai, wewe bado urafiki ilikuwa, mbona? Na wengine mama akikufa, wengine hata wakahangi, anaoa haraka sana. Kumaanisha nini? Kumaanisha huyu mama atakiwa hai, urafiki ilikuwa. Wengine wake wanakufa, bibi akikufa wanaoa secretary wa kanisa ndio naoa. Sasa swali ni, hii urafiki imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Kumaanisha hata wakati mama alikuwa hai urafiki ilikuwa. Nataka nikusaidie rafiki yangu, omba Mungu sana. Ikiwa mama atakutangulia na have ile kifo tu anafaa kukufa, si ile ya premature death kwa sababu ya stress ambayo umempatia wewe mchungaji. Akiondoka mbele yako, make sure umeoa nje ya kanisa. Hapo huwezi niambia roho alikuelekeza hapo kitu gani? Utaoa kondoo aje? Utaoa kondoo namna gani? Lazima tuangalie. Na nikiongea hivyo ninajua kuna wachungaji wengi sana watapiga simu. Mimi nakwambia ukweli, hata ukipiga hakuna mahali utanipeleka, huna mbingu ya kunipeleka. Hiyo ndio ukweli. Kwa sababu sioni vile roho atakuelekeza kwa kondoo zilo nalisha. Na ninaongea hivyo nikiwa mchungaji na nikiwa mke wa mchungaji. Ninaelewa zile vita tunapitia tukiwa wake wa wachungaji. Kuna wale wanaona mchungaji alikosea kuoa huyu mama, hata juagi kuvaa, hata juagi kujitengeneza, hajuagi nini nini, hata hajui kizungu. Yaani hayo yote tunapitia, my friend. Kwa hivyo ninaongea nikielewa zile vita tuko nazo. Ninaongea nikielewa. Na wakati huo unakuta mtu anaangalia, hata anakuja kukutembelea, na anakuja kukutembelea na staili ya kukuonyesha wewe ulikosea, wewe kwanza unakosea kwa hii boma. Unakosea. Na hayo mambo yote tumekutana nayo, si ati hatujakutana nayo. Ninaongea mambo ambayo tumekutana nayo. Kwa hivyo ninataka nikueleze mchungaji, hata ikiwa mama atakutangulia, omba Mungu akuelekeze nje ya kanisa, si ndani ya kanisa, ili uweze kusimamisha ushuhuda, ili uweze kuelekeza ama kuhubiri injili ambayo haina madoadoa. Lakini mke anapokuwa naoa hapo kwa kanisa, unataka kutuambia nini? Madoadoa hiko. Na wengi hawatakusikiza, hata wengi watatoka nje, watatoka kwa kanisa. Kwa hivyo Bwana akusaidie. Maandiko imetuambia ya kwamba Miriam yule nabii mke, kumaanisha Miriam alikuwa nabii, Kumaanisha mama anaweza kuwa nabii. Kwa hivyo hii ubaguzi hiko ya huyu hafai kupata hizi vipawa hakuna, na hakuna mahali tunaonyeshwa ati Roho alishuka kwa, yani alishuka kwa wanaume peke yao, hakushuka kwa wanawake, hapana. Na unapoangalia ni baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari la Shamu, ile ushindi Mungu aliwapatia, Mungu aliambia Musa, imba wimbo wa ushindi. Na unapoangalia hapa kuna yale maandiko Musa amenena. Tunapoangalia verse 20 inasema ya kwamba Miriam nabii mke alirudi akachukua zile vitu za kucheza, na wanawake wale wengine wakamfuata. Wakati walimfuata wakaanza kucheza, Miriam akawaimbia. Maandiko yanasema ya kwamba aliimba akasema ya kwamba mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatoza baharini. Anamaanisha nini? Ile kundi la Farao yote iliishia pale baharini. Kwa hivyo Miriam alisimama akasema kwamba mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Kwa hivyo ninataka nikwambie, katika Agano la Kale wamama wako, katika Agano la Kale wamama walitumika. Katika Agano la Kale tunaona wamama pale katika huduma. Hii ni huduma ambayo Miriam alifanya, ama alikuwa katika huduma kwa sababu Miriam alikuwa sisi ya Aaron. Kwa hivyo angalia, Aaron hako pale na sister yake katika huduma, katika safari yote ya hawa watoto ama wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, alikuwa pale. Najua ya kwamba maandiko imetuambia alikuwa nabii. Kwa hivyo nataka nikusaidie wewe ambao unaweza simama na neno la kusema ya kwamba mwanamke hafai kuhudumu. Nataka nikwambie hapa tumeona Miriam alikuwa nabii na alikuwa anatumika mahali pale. Tunapoangalia Judges, ninasoma hiyo nikitaka uelewe ya kwamba wanawake wanatajwa katika Agano la Kale. Unapoangalia Judges pale inatueleza mambo ya Debora, alikuwa nabii na aliweza kuongoza wana wa Israeli. Tunarudi tunaona ya kwamba kuna Ruthu pale anatajwa pale katika maandiko. Angalia Judges chapter 4 verse 4 mpaka 5, lakini ukitaka uelewe vizuri soma yote chapter 4 yote umalize. Debora nabii mwanamke mkewe Lapidoth ndiye aliyekuwa anaamua Israeli wakati ule. Debora alikuwa akiketi chini ya mtende wa Debora uliokuwa kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima ya Efraimu. Nao Waisraeli wakaja kwake ili awaamue. Akatuma wamuite Barak mwana wa Abinoam kutoka Kadeshi huko Naftali na kumwambia, Bwana Mungu wa Israeli anakuagiza, nenda chukua wanaume 10,000 toka Naftali na Zabuloni, mwende mlima Tabori. Nataka nisimamie hapo. Pointi yangu ile nilikuwa nataka usike na, ama ushike na usikie. Debora nabii mwanamke mkewe Lapidoth ndiye aliyekuwa anaamua Israeli wakati ule. Hapa tunaona Debora alikuwa nabii pia, na Debora alikuwa na mume, kumaanisha alikuwa ameoleka. Mume wake alikuwa anaitwa Lapidoth. Kwa hivyo unaweza kuwa nabii, unaweza tumika ukiwa bado umeoleka, na unaweza tumika ukiwa bado haujaoleka. Kwa hivyo hapa tunaona Debora nabii mwanamke, mkewe Lapidoth, kumaanisha alikuwa ameoleka. Kile ninataka ama ninamaanisha, ninaposoma haya mambo yote, ninasoma ili niweze kukuonyesha katika huduma mama hako na sehemu yake.
Na ninaongea hivyo kwa sababu nimekutana na wengi sana. Unakuta mama hawezi ongea kwa kanisa. Mama ni mke wa mchungaji, lakini mchungaji hawezi kubali kuona mama akiongea na washirika. Yes, kuna wakati nimefundisha mambo ya pastors wives, nimefundisha mambo ya wake wa wachungaji, zile mipaka wanafaa kuwa nazo. Na ninataka nikwambie ya kwamba ikiwa mama ni mama mwenye hekima, wacha kumwekea mipaka. Hata asije akasimama ataipanda akisalimia wamama. Wewe akisalimia wamama unaona kuna mambo anatoa, kuna siri anatoa, ama kuna vile anavuruga wamama. Wewe mwenyewe ndiye unaweza kujua ama kwa nini unamkataza. Namba 2, unamkataza kwa sababu gani? Na nataka nikwambie, ikiwa mama umemweka huru, mama ni mama mwenye hekima, ako na mambo hawezi toa, kwa sababu kile nimefundisha, sijui kama wengine walikuwa wananifuata wakati huo nilikuwa nafundisha juu ya bibi za wachungaji. Nataka nikwambie, bibi ya mchungaji, unavaa uwe makini na uvai kuwa na prayer partner kwa kanisa ile ambao unashiriki ama ile ambao unahudumu. Bibi ya mchungaji haufai kuwa na prayer partner kwa kanisa ambao mnahudumu. Unavaa uwe na prayer partner nje na mbali sana, na hawa ni mtu, ni mke wa mchungaji mwingine, si mshirika tu, sababu kuna mambo mtaongea pale inaweza toka nje na ilete shida, kwa sababu bibi za wachungaji tunapitia mambo mengi sana. Ni vile hatuwezi enda tukitangazana, kwa sababu tunafunika nyumba zetu. Angalau mchungaji aendelee kuhubiri, asiwe na aibu. Umeona vitu zingine hata zinaandikwa kwa runinga, nakuta mama amevumilia sana, lakini wakati mambo inakuja kutoka, unasikia pasta ako na mtoto mahali fulani, pasta ameshikwa na mshirika mahali fulani, pasta sijui amekunywa dawa za Viagra, pasta sijui amefanya nini. Lakini hiyo yote si ati mama hakuwa anajua. Mama alikuwa anajua, lakini anafunga, anafunika, hataki kuongea. Lakini shetani nani nani lazima kuende nje, kwa sababu unachopanda utavuna. Sasa unapoangalia kama Viagra mchungaji unakunywa haje, kumaanisha hiyo kazi umekuwa ukiifanya kwa muda mrefu. Na sasa ikifika kuna Biblia, nataka nikwambie itafika mahali Roho wa Bwana anakuonya na anakuonya na anakuonya, na akiona hausikii bado unaendelea kuwa sugu, basi anakuachilia. Na akishaondoka unaanikwa, unakutwa kwa mshirika. Hili ambayo ni aibu. Huyu mke wa mchungaji anajua ni vile hawezi ongea. Kile nataka nikusaidie mke wa mchungaji, ikiwa unanisikia mahali popote upo, wachana na prayer partner kwa kanisa. Tafuta prayer partner nje mbali sana, na ikiwa hakuna wacha iwe hakuna, lakini huwezi kosa rafiki mchungaji mwenzako, utapata. Na ukipata, Mungu akikuongoza, kwa sababu si wote tu wamesaidika. Unaweza share na yeye ukute mambo pia imetoka nje, kwa sababu si wote wamesaidika pia. Ambia Bwana kuelekeze. Ni mke wa mchungaji mgani unaweza shikana na yeye, mnaweza omba pamoja. Kwa hivyo Bwana akusaidie. Tunapoangalia Esther chapter 4 verse 15, soma pamoja nami. Inasema hivi, verse 15, kisha Esther alituma jibu hili kwa Mordekai: nenda kusanya pamoja Wayahudi wote walioko Shushani, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3, usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mlivyofanya. Baada ya kufanyika hivi ili nitakwenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria, ikiwa ni kuangamia na niangamie. Kwa hiyo Mordekai alikwenda zake na kutekeleza maagizo yote ya Esther. Huyu ni Esther, na wengi wanajua historia ya Esther. Na unapoangalia Esther aliambia Mordekai, enda ukusanye watu muweze kufunga kwa ajili yangu ili niweze kupata kibali mbele ya mfalme. Angalia Esther alikuwa mwanamwali, na angalia Esther alikuwa pale na akafunga. Angalia Esther alitumika ili akaweze kuokoa Wayahudi. Na angalia alisema, endeni mfunge, na mimi hapa nitamake sure nimefunga ili niweze kusimama mbele ya mfalme. Akasema ikiwa ni kuangamia, wacha niangamie.
Lakini akasema, akaambia Mordekai, endeni mfunge na mimi nitafanya namna hiyo. Na ninataka nikwambie dada yangu, kuna sehemu na hii sehemu, na ndipo huwa ninaambia mwana youth, ikiwa kuna watu Mungu anatumia sana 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 ni wana youth. Wana youth Mungu anawatumia sana. Na ninapokuombea wakati huu ninahubiri, na wakati nilikuwa youth, ninapokuombea vile Mungu alinitumia nyakati zile nilikuwa msichana, ninaangalia mara nyingi machozi yangu inatoka, kwa sababu wakati ule nilitumika kwa hali ya juu sana. Mungu alinitumia kwa hali ya juu sana. Hata wakati huu sisemi anitumii, lakini unapogombea wakati huu majukumu iko nyingi, unaenda kufunga, unaenda kuomba, unaenda mtoto ndio huyu analia, unaenda kuomba mama, sijui nini sina nini nini nini. Yaani unakuta challenges ziko, majukumu ni nyingi. Kwa hivyo ikiwa ni kujitoa, vile unaweza jitoa ukiwa youth ni tofauti sana na vile utajitoa ukiwa mama. Kitambo malizane na kulea, dada yangu, ndugu yangu, unakuta kuna upande mwingine unasikia bado umefinyika katika huduma. Lakini unapomaliza kulea unakuta uko huru, watoto wakishakuwa wakubwa. Lakini unajua hapa miaka bado inaenda. Kile inaweza saidia wanaume ni muweze kusaidia wamama, muweze yani musaidie bibi, muweze kufanya hii kazi ya huduma pamoja, uweze kumsaidia kulea watoto. Wakati mnaenda kanisani, msaidie kuprepare watoto mapema, kwa sababu wengine wanafuatanisha watoto, kufuatanisha ni wachungaji, yes, mnafuatanisha watoto, huyu hawezi beba huyu mwingine. Namna hiyo, hivyo ndivyo mmepanga, si makosa, hivyo ndivyo mko na mmejipanga. Lakini ikiwa namna hiyo, saidia mama ili muweze kwenda kwa kanisa pamoja na muweze kuhudumu pamoja, sababu mama ako na sehemu yake ya kukuombea. Angalia hapa Esther aliomba, lakini Esther hakuwa ameoleka. Angalia Miriam, angalia Debora, tumeona mume wake, kumaanisha alikuwa ameoleka. Kwa hivyo unapoangalia hayo mambo yote, kuna mambo pale naposoma Second Kings chapter 22 verse 14, kuna mwanamke pale anaitwa Hulda ako pale. Unapoangalia Second Chronicles chapter 22 10 12, kuna mama pale anaitwa Athalia. Kwa hivyo unapoangalia haya yote, maandiko inatueleza ya kwamba wanawake katika Agano la Kale walikuweko na walikuwa katika huduma. Tumeona huduma zao na ninajua Bwana atakubariki. Kwa hivyo hiyo introduction tu peke yake, nafikiri umenielewa kwa nini ninaongea mambo ya women in ministry. Wanakubalika ama hawakubaliki? Wamama wanakubalika katika huduma katika jina la Yesu Kristo. Tunaporudi katika New Testament, kuna mambo iko pale. Tunaangalia Yesu na huduma yake ile alikuwa nayo hapa duniani, na ninataka tuweze kuangalia katika New Testament kuna wamama katika huduma ama hakuna? Kuna wamama wanatajwa pale, walihusika, walihudumu ama hakuna? Nataka tuangalie Mark chapter 3. Mark chapter 3 13 18. Mark chapter 3 13 18. Soma pamoja naye. Yesu akapanda mlimani na kuwaita wale aliowataka, nao wakamjia. Akawachukua 12 ambao pia aliwaita mitume, ili wapate kuwa pamoja naye na kuwatuma kwenda kuhubiri na kuwa na mamlaka ya kutoa pepo wachafu. Hao ndio wale 12 aliowachagua: Simeoni ambaye alimuita Petro, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao aliwaita Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, Andrew, Philip, Bartholomayo, Mathayo, Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo, Thadayo, Simeon Mkananayo na Yuda Iskarioti ambaye ndiye aliyemsaliti Yesu. 20 inasema ndipo Yesu aliporudi nyumbani, umati wa watu ukakusanyika tena kiasi kwamba yeye na wanafunzi wake hawakuweza kula chakula. Ndugu zake walipopata habari Wakaja ili kumchukua, kwa maana watu walikuwa wakisema amerukwa na akili. Pale tunaweza kuangalia ya kwamba wakati Yesu alikuwa hapa duniani, aliweza kuchagua wale watu 12, na tumeweza kuona majina yao. Na unapoangalia Mark 15, hapo hapo tu tuende chapter 15 verse 40 na 41. Soma pamoja nami Mark 15 40 to 41. Nasema hivi: walikuwepo pia wanawake waliokuwa wakiangalia kwa mbali, ambao miongoni mwao alikuwa Maria Magdalene, Maria mama yao Yakobo mdogo na Yose pia na Salome. Hawa walifuatana na Yesu na kumhudumia alipokuwa Galilaya. Pia walikuwepo wanawake wengine wengi waliokuwa wamekuja pamoja naye Yerusalemu. Unapoangalia hapa inatueleza mambo ya vile Yesu alichagua mitume, na tunapoangalia chapter 15 imekaribia wakati wa kifo cha Yesu. Na hapa maandiko inasema ya kwamba walikuwepo pia wanawake waliokuwa wakiangalia kwa mbali, ambao miongoni mwao alikuwa Maria Magdalene, Maria mama yao Yakobo. Wametajwa wale walikuwa pale. Na wakati Yesu alikuwa anapitia mateso yote, kwa sababu Yesu lazima angeface msalaba, sababu yote alipitia, na wakati alimaliza kazi yake lazima angepitia ama lazima angekufa kifo cha msalaba ili akaweze kutuokoa sisi kupitia damu yake, kupitia kumwaga damu kwake. Kwa hivyo alimwaga damu yake ili aweze kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu. Yesu alimwaga damu yake ili akaweze kutupatanisha na Mungu. Na unapoangalia maandiko inasema ya kwamba pale wakati watu walikuwa wanaangalia na wanamtesa vile wanamtesa, maandiko inasema ya kwamba kulikuwepo na wanawake walikuwa wanaangalia kwa umbali. Maandiko imetaja hao walifuatana na Yesu na kumhudumia alipokuwa Galilaya. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa Galilaya, hao wanawake walikuwa pale wakiweza kuhudumia Yesu. Kile ninamaanisha nikiongea haya mambo yote kwa sababu ni msingi ninaweka siku ya leo. Maandiko inatuonyesha ya kwamba wanawake walifanya kazi katika ministry ya Yesu. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wanawake walikuwa pale, wanawake walitumika. Akina Salome walikuwa pale, waliweza kutumika, waliweza kumhudumia. Pia walikuwepo wanawake wengine wengi waliokuwa wamekuja pamoja naye Yerusalemu, wanawake wengi. Ninamaanisha nini rafiki yangu? Maandiko inatueleza vizuri sana, kulikuweko na wanawake pia wengine wengi. Na kwa nini nilete hii topic siku ya leo? Kwa nini niongee haya? Ninaongea haya kwa sababu nimeweza kuzunguka kidogo kidogo tu, ile kiasi nimezunguka. Na nimezunguka kwa sababu Bwana wakati alinipatia Women in Ministry, kuna message mbili alinipatia. Message ya kwanza aliniambia kwamba toka, enda rejesha ndoa. Number 2, message ya pili nilipewa, nikaambiwa, nilipewa ya bibi za wachungaji. Nikaambiwa wengi wanakufa premature death kwa sababu wachungaji wengi si waaminifu katika ndoa. Number 2, nikaambiwa bibi za wachungaji wengi wanakufa premature death kwa sababu ya vita za kanisa, zile ziko kanisani. Na nataka nikwambie vita ziko nyingi sana. Na hiyo ndiyo message ambayo ninatoka nayo wakati ninatoka. Na nimeona ikileta familia pamoja. Nimeona bibi za wachungaji wengi wakisaidika. Na mahali kule kote nimeenda, huwa ninapoenda, ninapopewa mkutano, naongeanga na mchungaji. Programu yako amepanga vizuri, lakini nikifika tu naongeanga na mchungaji, nipatie mkutano ili niweze kupanga ama niweze kuweka bibi za wachungaji katika program. Kwa sababu wengine nimekuta, yani sana sana wale wako mashinani, hawa mama wako na shida, bibi za wachungaji wako na shida, Hata mchungaji akumbukangi ako na bibi, yani atamkumbuka wakati ule mwingine, na huku upande mwingine, mnanielewa? Sababu mambo mengi siwekangi wazi kwa sababu kuna watoto wananiona. Lakini nikienda kwa mikutano tunaongea tu vizuri. Unapoenda kule mashinani, kuna mahali nilienda na nikaenda na timu ya wamama hapa kanisani. Wakati tulifika pale tulipiga mkutano wiki moja. Na wamama wale nilienda nao wakarudi kwangu. Wakaniuliza, mama, huyu bibi ya mchungaji ujue uko na kazi unavaa kufanya wewe kabisa kabisa. Hii nywele ni nywele ya kutungojea nayo. Hebu angalia hii nywele aliwekwa mwaka gani? Hii nywele yani hata kikaribia nywele inanuka, na ni bibi ya mchungaji. Kumaanisha sikatai ushambani na huko mashambani na huko mashinani kuna shida, sikatai. Lakini ikiwa wewe ni mchungaji, tengeneza mke, tengeneza mke wako. Si ati mshirika hata anadharau bibi yako, hata mama hawezi ongea, hata ukimwambia bibi yangu simama salimia kanisa, hata vile anavaa kabisa kabisa ni aibu. Mchungaji, mimi ninasemanga ikiwa wewe ni full time, tafutia mama kazi ya kufanya ili aweze pia kuvaa vizuri. Sasa unakuta mama ako pale pale, hata miguu imekatika kwa sababu mama anavagianga na slippers. Yaani hata akienda kwa kanisa bado amevaa slippers. Nimekuwa Mombasa, hiyo ni desturi ya Mombasa, lakini unakuta wanavaa mandera, wanavaa maleso. Hata mtu akienda pale kwa madhabahu kuhubiri amejifunga leso na amevaa nguo mzuri, lakini amejifunga leso. Hiyo ni desturi yao. Lakini kuna vitu tunavaa kutoka ndani yake. Hata ingawa hiyo ni desturi, umevaa nguo mzuri, unasimama pale na maleso. Sasa ile injili ambayo nimepeleka pale ni waweze kujijua, waweze kujua kando na hizi maleso, umevaa vizuri, mzee anataka kuona ukiwa smart. Hiyo ni desturi, sikatai, lakini ukivaa vizuri na uvae vizuri kwa smart, utoe hiyo leso. Sasa mama kubali na maleso. So injili yangu na message yangu ambayo ninapeleka pale ni vizuri, yes, sikatai. Lakini ikiwa unaweza enda mahali pengine unakosa kufunga hiyo maleso, hebu jaribu pole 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 pole, uone vile mzee atalieti. Ni desturi, yes, lakini hebu jaribu. Kile ninamaanisha ni huku mashinani kuna shida wapendwa. Na ninapoenda pale ninaambia mchungaji nipatie mkutano ili niweze kupanga, kwa sababu bibi za wachungaji wengi hawasimamaki kwa kanisa. Wewe ukae pale mchungaji ahubiri na malize, mrudi mwende kwa kanisa. Mmoja niliongea naye akaniambia, mimi usiweke mke wangu kwa program kwa sababu mke wangu huwa anakuanga na uoga, huwa aongeangi mbele ya watu. Nikamuuliza mchungaji, na uko na kanisa miaka ngapi? Akanieleza. Nikamuuliza, na mbona mama aongei kwa mbele ya watu wewe? Ninamaanisha nini? Huyo ni mchungaji sasa. Mwingine akaniambia tulikuwa na mkutano Mombasa Malindi. So tukawa tumealika mama mmoja alikuwa mzungu. Mama jamaa mmoja akaniambia bibi yangu hawezi ongea mahali kuna wazungu. Kwa hivyo wewe jua vile utajipanga. Huyo ni mwingine na ni pastor. Mwingine nikaenda mahali nikapiga mkutano wiki mzima. Na wakati nilipiga mkutano wiki mzima, sasa ikawa ni wakati Sunday ibada, nikawa nimalizie sasa na ibada. Mimi nikawa sasa ibada ikaendelea, nikawa ninaalikwa. Kile kilinichangaza na yani nikawa na uchungu mwingi sana. Nilikuwa na timu, nilikuwa nimetoka nao kanisani. So tukaenda pale. Kwenda pale mimi nimekaa mimi na mke wa mchungaji, kwa hiyo chachi tulikuwa, alafu sasa na mshirika wangu na mwingine hivyo hivyo. So ibada ikaendelea, ikawa ninaalikwa. Ikawa kuna chairlady wa hiyo kanisa. Mama kanisa hayuko, ametoka nje, sijui alikuwa anashughulikia mtoto wa msichana wake. Sasa ikawa yule anafaa kunikaribisha ako nje. Ikawa mchungaji akatumana aende atafutwe nje ili akuja ni anikaribishe. Na nikasema kwa sababu niko kwa wenyewe, wacha nione vile kunaendanga. Kwa sababu nikisimama hapa nitalipua tu, mkikosa kunialika tena mkose kunialika, mimi sina shida, hata si lazima niende huko. Kwa sababu yani ninavikanga bali naona watu vile wanadunisha, yani wanafinyilia wamama, hiyo kitu inaniuma. Kwa sababu mbinguni wakati tutasimama, hautasimama kama mke wa fulani, hautasimama kama mume wa fulani, utasimama wewe peke yako mbele ya kiti cha enzi. Kwa hivyo mama, ikiwa mzee ameitwa na kuna huduma, mama support that huduma. Ikiwa mama ameitwa na yeye ndiye ameitwa, kuna wengine wameitwa, wazee hawajaitwa, Wengine hata ni wazee wa kanisa, mama ndiye ameitwa kwa mchungaji. Ikiwa mama ameitwa namna hiyo, mzee support hiyo huduma ya huyo mama. Mwingine mama ndiye ameitwa. Nikamwambia sifungue kanisa tukusupport, angalau uendelee. Haya, mzee akasema yeye ni nabii na yeye hawezi kufungua kanisa. Nikamuuliza, kwani ikiwa wewe ni nabii utatoa unabii kwa hewa? Si lazima uwe na mahali ambapo utasimama na utoe unabii, lazima uwe na kanisa fulani. Kwa hivyo nakuta huyu mama hako na zili ya kazi ya Mungu, ako na ile yeye ni mchungaji na anasikia kuhudumu. Lakini unakuta mzee yeye hawezi na hawezi msapoti kufungua kanisa kwa sababu yeye ni nabii. Ikiwa wewe ni nabii na hamuna kanisa, mama ndiye ako na hiyo huduma, msapoti mfungue kanisa. Na mama ukisapotiwa naye, nyenyekea kwa huyo mzee, mtafutie jambo lolote anaweza fanya katika kanisa ili muweze kuleta nafsi katika huduma ama katika ufalme katika jina la Yesu Kristo. So ikakaa mama kanisa akatafutwa, akatafutwa, akatafutwa. Tulimaliza kama 20 minutes ndio mama kanisa akakuja, ndiye akanialika. Na unapoangalia mke wa mchungaji ako na uchungu ndani ya moyo wake. Na nikasimama nikawaambia kitu moja mnafaa kujua katika hii kanisa, mama ndiye amebeba huduma. Mama akiamua saa hii kanisa ifungwe within 2 minutes ama mwezi mmoja imetosha kanisa kufungwa, na atavuruta hiyo huduma hivi kama bendera na kwambia shika na kanisa ifungwe. Kwa hivyo mnafaa kuheshimu bibi ya mchungaji. Hiyo ndiyo nilianza naye. Sasa nikajua hata mkikosa kusikia neno sawa sawa, lakini nitawaambia ukweli, sababu bibi ya mchungaji ndiye alifaa kunikaribisha. Sikatai, mchani ndiye anikaribisha, sikatai. Lakini ananikaribisha kukiwa na programu vizuri na maybe kukiwa bibi ya mchungaji hayuko. Lakini ikiwa bibi ya mchungaji hapo, wewe tayari ndio unanikaribisha namna gani? Unakaribisha mhubiri namna gani? Sikatai programu zenu za kanisa vile mnaendelea nazo, endeleeni nazo, sikatai. Lakini bibi ya mchungaji apewe heshima iliyo yake. Na atapewa heshima namna gani? Wewe mchungaji, wewe ambao ndio mwenye hiyo kanisa, wewe ndio unafaa kuheshimisha mke. Ndio unafaa kuheshimisha mke wako. Sasa unaangalia mama anakaanga pale kama mtu alinyeshewa kitambo sana, hawezi simama, hata hawezi enda kuongelesha wamama. Sasa kuna wale wanaongeleshanga wamama. Nani yako? Nataka nikusaidie nikwambie huyu mama hata ingawa amenyamaza, ni kukuheshimu na kuheshimu. Si ati hana jambo anaweza ongea. Hakuna jambo anaweza ongea. Na wacha nikwambie, ikiwa ni mtumishi wa Mungu na ako na huduma na umemfinyilia namna hii hawezi ongea kwa sababu wewe ndio kichwa ya mwanamke. Nataka nikwambie siku itafika ambao utasimama mbele ya kiti cha enzi na Mungu atakuuliza swali moja, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulitesa mtumishi wangu? Utaulizwa kwa nini ulitesa mke wako? Utaulizwa kwa nini ulitesa mume wako? Hapana. Utaulizwa kwa nini ulitesa mtumishi wangu? Hiyo ndio swali utaulizwa. Na wamama huwa ninawafundishanga tu, ikiwa umefika hapo na Mungu amekuordain, kwa sababu ordination ya kwanza tunaipata mbinguni, inafanywa mbinguni. Ya hapa duniani ni kuonyesha watu ama kuambia watu huyu ametekwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ordination ya kwanza hufanywa mbinguni. Mama ukifika hapa, ikiwa uko na hiyo cheo, pia anyenyekea kwa mume wako. Si hati unapoalikwa kwa mkutano wao wanajipatia ruhusa. Hata ulizi mzee kama anakupatia ruhusa uende kwa mkutano. Nawaambia mimi nimealikwa Nairobi. Unasikia? Mume akikwambia uendi, unamuuliza kwa nini nisiende? Yaani uko na ile kichwa ingine. Mzee akisema usiende mama, utakosa kwenda. Sababu pia lazima uende na baraka za mzee. Kwa hivyo ikiwa we mama ndiyo pastor na mume wako hana hiyo huduma, nataka nikwambie nyenyekea kwa huyo mzee. Na usije ukamake mistake ukaonyesha mzee kuna mwanaume mwingine ambaye ndiyo Mungu ambao anaheshimu zaidi kuliko yeye. Unapomwonyesha namna hiyo, hiyo ndio umemaliza. Kwa hivyo si ati unapoenda pale unapokemea mapepo inakusikia, mapepo zinatoka, watu wanapona. Ukifika kwa nyumba unanguruma kama simba, mzee ni anyenyekee na aende apike kwa sababu umeingia. Waje nikusaidie, wewe kemea mapepo zako tu, lakini ukiingia kwa nyumba wewe bado ndio mke.
Mambo yote inahitajika, inafaa kufanywa na mke, utaifanya. Wacha vile mapepo imekusikia. Mapepo imekusikia huko nje, lakini ukirudi kwa nyumba wewe ni mke, hapa kuna mapepo. Hapa wewe ni ufanye kazi yako kama mke. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo unapoenda pale kuhubiri, hata sijui nini, unaona vile unaheshimiwa. Tumeenda mahali pengine mpaka nikachinjiwa mbuzi, nikule tu ndio niweze kuhubiri. Na nikakula. Sasa nimekula mbuzi pale, nikikuja kwa nyumba, sasa ninatarajia sasa mume wangu naye anichinjie mbuzi wake. Haiendeki namna hiyo. Haifanyikaki namna hiyo, hakitaka yes. Lakini si nichukue vile nimepekwa kule, nikuje sasa hizo vituko zote nilete kwa nyumba, nione mzee kama hana si mtu. Hapana. Mapepo inakusikia ukirudi kwa nyumba wewe ni mke. Mapepo inakusikia mume kule nje, ukirudi kwa nyumba wewe ni mume. Si kuja kukemea mama, ni kama mapepo hilo lilikuwa nakemea toka toka toka. Sasa hivyo ndivyo nakemea mama. Hapana. Ukirudi kwa nyumba wewe ni mume. Ukirudi kwa nyumba wewe ni mke. Kile nataka niseme nini? Maandiko imetuambia ya kwamba kulikuwepo na wanawake. Kwa hivyo kile kilifanyika pale, nilipiga injili na nikasema kwa hii kanisa mama aheshimiwe, na nikawaambia mama kuheshimiwa, milango mingi sana wa mama mtaweza kusaidika. Lakini mama amejikuja pale, ameingia baridi, ameingiza baridi kwa sababu mama hawezi ongea. Wakati tulimaliza mkutano, niliambia mama kuja nione mahali tunalala kwa sababu tunaondoka. Mama akakuja, mama nikamwombea. Kumbe mama alipata mtoto wa kwanza na akafungika hapo, hajawahi pata mwingine. Nikarudi nikamwombea na mama akapata mimba. Lakini yale mambo nilifunuliwa pale ni mambo mengi sana. Nataka nikwambie wewe mama, uko mahali pale, hauongeaji kwa kanisa sababu haujaruhusiwa, hauna idara yeyote. Na mchungaji uko pale, ikiwa mke wako hakuna idara umempatia, unakosea, kwa sababu maandiko imetuonyesha vizuri sana. Kulikuweko na Salome pale, walisapoti huduma ya Yesu. Akina Susana walisapoti huduma ya Yesu. Kumaanisha wanawake walifanya kazi katika huduma ya Yesu, walifanya kazi pamoja na Yesu. Kwa hivyo hakuna mahali mipaka iko ati wamama hawawezi saidiwa, hawawezi simama katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Niko karibu kumaliza, nataka tuangalie Luke chapter 8 ndio niweze kumalizia pale. Na Luke chapter 8 verse 1 to 3 nasema hivi: baada ya haya Yesu alikwenda akawa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wale wanafunzi wake 12 walikuwa pamoja naye, pia baadhi ya wanawake waliokuwa wametolewa pepo wachafu na kuponywa magonjwa miongoni mwao walikuwepo. Maria Magdalene aliyetolewa pepo wachafu 7, Yohana mkewe Kuza, msimamizi wa nyumba ya watu wa nyumbani mwa Herode, Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hapa kuna wamama wametajwa pale. Kuna wamama Yesu aliombea. Maria Magdalene aliombewa, alikuwa na pepo 7. Tunamuona hapa aliweza kutembea na Yesu. Yesu akifanya miujiza, akitembea katika vijiji, hawa mama walikuwa pale. Na angalia verse 3 inasema, Yohana mkewe Kuza, msimamizi wa nyumba ya watu wa nyumbani mwa Herode. Huyu ni mama alikuwa msimamizi pale. Angalia Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hao ni wanawake walikuwa na support huduma ya Yesu na mali zao. Kile nataka niseme na ndio uweze kuendeleza hiyo kanisa vizuri, weka mama upande wa sadaka. Na ndio naangalia wengine wanakoniwa na washirika. Wale umeweka hapo kama signatory, umeweka washirika, wewe hauko, mke wako hayuko, mtoto wako hayuko. Kwa hivyo wewe wakati watatoa, watapanga jema. Wakitaka kutoa hizo pesa zote watatoa.
Na waendelee na waende, wanaweza toka na waende waanzishe kanisa. Nataka kusema hivi, kuna mtu amewahi kuja hapa, bishop hawa amsaidie, alifanya hivi akaenda mahali na akaacha kanisa na viongozi, na kulikuwa na pesa nyingi vizuri kabisa kwa bank. So akakuja akaambia bishop, kwa sababu nilikuja nikaona mambo imechange, ni kama wazee wamepandisha kanisa, si ile pesa niliacha, nataka nisaidie na vijana wawili watatu ama watu ninaweza kwenda nifungue account na wawe signatory ili niweze kutoa pesa pale zile niliacha. Zilikuwa pesa mzuri ambayo sitataja. Wakati bishop alimpatia, wakaenda pale. Wacha nikwambie walipata sijui mia ngapi. Zile maelfu zote zilienda na wazee, na wakaenda wakaanzisha kanisa ingine, kanisa ikaenda namna hiyo. Nataka nikusaidie wewe mchungaji, ni vizuri kanisa iwe na akaunti yake, na inapokuwa na akaunti yake, ninaongelea kanisa hizi ndogo ndogo zinaanza, kuna challenges nyingi sana. Hizi kanisa kubwa kubwa wako na account, wamejipanga, lakini zile kanisa ndogo ndogo kitambo msimame, kuna challenges nyingi sana. Unapoanza akaunti yeyote, weka mke wako pale, na ikiwa huna akaunti, wacha mama hawe pale, pesa zikihesabiwa. Ikiwa sivyo, kwa sababu tunaanguka kwa sababu ya kuamini watu sana. Hao ndio umemwamini, unaangalia unaona huyu mzee tutakufa na yeye, huyu mzee hawezi toka kwa kanisa. Wacha nikwambie my friend, hao hao naamini namna hiyo watatoka, na wakati atatoka ataongea ubaya wako, utaamini. Kwa hivyo mahali popote ukitaka uaminifu wa fedha zile zinatolewa kwa kanisa, weka mke wako pale, ili zile pesa ziwe na uaminifu pale, sababu mke wako hata kusaliti. Ukiona mke katika huduma yoyote anasaliti mume wake na anashirikiana na wazee wa kanisa, wewe mama unahitaji kukombolewa, unahitaji kuokoka tena, na ukombolewe na utingizwe kabisa kabisa, ukombolewe, kwa sababu sijawahi ona mama anasaliti mume wake ambao ni mchungaji, anamsaliti na wazee wa kanisa. Sijawahi ona. Lazima uwe uko na kasoro kubwa sana na hujaokoka wewe. Unahitaji kuokoka, udeliviwe, utingizwe. Unajua ninasema kutingizwa namna gani? Kwetu unapopalilia kuna nyasi, uking'oa hivi tu na jembe ukose kutingiza ile mchanga, kesho yake ukikuja tena kwa shamba utakuta hiyo nyasi imeshika. Sasa ni kupalilia tena, unapalilia na jana uliing'oa. Na maanisha nini? Hiyo nyasi inatakanga uking'oa unatingiza hivi hivi hivi, unatingiza ili ile mchanga iko hapo iachilie nyasi, iachilie hiyo mizizi. Ndio kesho kikuja ile nyasi utakuta haijashika, haijamea tena. Hivyo ndivyo mtu ambaye ameokoka anafaa atingizwe kwa uongo itoke, atingizwe kwa kusaliti mume wake, atingizwe itoke. Kwa hivyo mama, unapowekwa pale katika treasury, katika fedha, haufai kusaliti mume wako pale ati mnahesabu pesa na wazee wa kanisa, mnapangana vile mtaenda sijui mnunue nini, vile mnaenda sijui kununua nini. Na unaweka mzee wako kando. Mama, unahitaji Yesu. Nataka kuomba. Mama, unahitaji Yesu. Kwa hivyo unapowekwa pale, mzee angalia, ndio muweze kuendelesha hii huduma. Weka mama pale, support mama, mama support mzee, ili muweze kusimamisha huduma katika jina la Yesu Kristo. Na utaweza kubarikiwa, utaweza kwenda mbali. Nataka nisimamie pale katika mahali tumesoma Luke 8 verse 1 to 3, 23, 49. Pale utakuta mambo ya kina Susana pale waliweza kusupport ministry ya Yesu. Nasimamia pale. Next week Sunday saa 10 to saa 11 tutakuja part 2 ili tuweze kuona wamama wako na kazi gani, wako na umuhimu gani katika ministry, na watasimama hanji ili waweze kuwa na manufaa katika mwili wa Kristo na katika huduma. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru wakati huu kwa sababu ya neno lako takatifu. Tukumbuke, kumbuka wamama katika huduma, wakaweze kuwa waaminifu katika huduma, wakaweze kuwa supportive kwa wazee wao katika huduma, na wazee nao wakaweze kusupport wamama katika huduma. Baba, tusaidie, tupatie neema. Bwana, tusaidie tukaweze kuokoka na tudeliviwe, tukombolewe, ili tuweze kuwa waaminifu kusupport wazee wetu katika huduma, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Bwana akubariki. Tukutane Sunday wakati kama huu, na ninajua Bwana atakubariki. Bye bye. Amani ya Bwana. Amen.